Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana, nadhani hapo umemsikia bwana, huyo ni shabiki wa Harmonize ambaye na yeye pia leo video zake zimesambaa sana huko mitandaoni kutokana na the way ambavyo anaonekana yuko very passionate na ngoma za Harmonize, jinsi gani amekariri mistari na vitu vingine kama hivyo. Lakini point ambayo nataka nikwambie ni kuhusiana na Harmonize bwana ametoa kama surprise kwa mashabiki zake kuhusiana na ujio wa project ambazo zinakuja kwa mwaka huu hapa 2023. Ikumbukwe tu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaandika daily. Huyu jamaa ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo na melody ni tofauti tofauti, ndio maana watu huaga wachoki kazi zake za mziki, na ana uwezo wa kuachia kazi nyingi kwa wakati mmoja, ni akaachia kazi back to back. So hiyo ni moja kati ya sifa ambazo Harmonize amekuwa nazo. Sasa kwa mujibu wa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea ni kwamba Harmonize akiwa yuko Marekani bwana ameamua atoe taarifa kwa Watanzania na mashabiki wake katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava kwamba anakuja na jambo lingine. Anakuambia kwamba sasa hivi bwana ni kwamba kwa mwaka huu hapa 2023 Harmonize ameamua atoe track, ameamua atoe album mbili. Sio kwamba ni album moja, hapana. Jamaa anataka atoe album mbili kwa mwaka huu hapa 2023, kitu ambacho hakijawahi kutokea nadhani katika historia ya mziki wa Bongo Flava kwamba msanii akaachia album mbili ndani ya mwaka mmoja. Harmonize nadhani ndo atakuwa wa kwanza kabisa, atakuwa amevunja rekodi yani kwa kifupi. So kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story leo Harmonize ameandika kwamba you guys deserve two new albums this year. Laugh out loud, laugh out loud, see you on August. August ndio mwezi ambao Harmonize atarudi hapa Tanzania. Umeona eh? Yaani kwamba Harmonize bwana atakuwa yuko busy sana huko Marekani mpaka mwezi Agasti ndio atapata fursa ya kurudi kutokana na ratiba ambayo nimeshakutajia kwamba amesha perform Phoenix, ameperform Indiana, ameperform Seattle, Washington, ana perform Los Angeles tarehe 19 amesha perform tayari, alafu kuna tarehe 26 ataperform Dallas, Texas, Busi ataperform tarehe 27, tarehe 28 itakuwa ni Boniz. Hizo zote ni Marekani. And then mwezi huo ni mwezi Mei mpaka tarehe 28 jamaa na show. Alafu mwezi Juni atakuwa na show Sydney mnamo tarehe 9. Alafu Juni hiyo ataperform tena Adelaide huko tarehe 10. Alafu tarehe 11 itakuwa ni Perth, tarehe 16 atakuwa Brownie. Alafu Julai ataenda Europe pia anatua Europe, and then Agosti ndo atarudi Afrika. Ndio maana hapa alivyozungumza hapa katika hii post yake ameandika kwamba see you on August. It means kwamba Agosti ndo atarudi Afrika, atakuwepo Tanzania na atafanya hizo procedure za kurelease hizo album mbili kwa mwaka huu hapa. Kwa hiyo mnamo kuanzia mwezi Agosti ndipo Harmonize ataanza kurelease album zake akiwa amesharudi huku Tanzania. Akaendelea tena katika story nyingine hapo hapo katika Insta story yake ameweka Insta story mbili, moja ndio hiyo amesema kwamba you guys deserve two albums this year, see you on August. Alafu akaandika tena kwamba you are getting two album this year, why not? Yani ameuliza kwamba kwa nini yani isiwezekane swala kama hilo, akiwa anamaanisha kwamba ni kitu ambacho kinawezekana na kipo ndani ya uwezo wake, which means kwamba Harmonize bwana anakuja na album mbili, double release albums kwa mwaka huu hapa 2023. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na uamuzi huu ambao Harmonize ameufanya wa kuachia album mbili ndani ya mwaka mmoja. Kuna mtu hapa anaitwa Emma the Boy amesema kwamba ameandika hapa huyu Emma the Boy bwana ameandika hapa kwamba bwana unavyosemaga kwamba chuma kula chuma hicho, sema ni msanii namba moja kwa sasa hivi Tanzania, kweli ni Harmonize. Akifanya hivyo atakuwa ametisha sana. Okay. Haya, tucheki tena hapa comment katika page nyingine hapa, wanasema kwamba bwana wish msanii wangu naye pia atangaze hata album. Huyu ni msanii wa Diamond. Sorry, huyu ni shabiki wa Diamond anasema hivyo kwamba anatamani kweli na Diamond pia aachie album, kwa sababu Diamond alisemaga kwamba ataachia album lakini hakuachia album, akasema kwamba anaachia EP. Umeona ile ilikuwa 4, akasema ile ni EP na sio album. Lakini kwenye swala zima la album bwana, Diamond ana album zake zile zile za A Boy from Tandale na ile ya zamani Diamond Forever. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini kitu kingine hapa ni kwamba kuna jamaa amesema kwamba hiyo Zanzibar mbona Haijafanya vizuri sana kaka, wanataka kuachia album. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana dogo sasa hivi amepunguza kweli matukio, akirudi mtamjua ni nani. Okay, hapa anazungumzia kwamba Harmonize bwana sasa hivi kidogo amepunguza matukio. Hii sidhani kama kweli amepunguza matukio. Ni kweli matukio sio mengi, lakini hii ni kutokana na kwamba siku mbili hizi Diamond bwana ameshikilia kweli mitandao kutokana na drama ambazo zimekuwa zikiendelea kati yake yeye na Zari the Boss Lady. Umeona bwana? Aha. Diamond bwana kidogo ameshikilia. Ameshikilia Instagram siku mbili hizi kutokana na ile songo mbingo ambayo inaendelea kati yake na Zari. Okay, kuna mtu hapa ameuliza Ibra yuko wapi? Huyu anaitwa Pretty Girl Julie ameuliza hivyo. Yeah, of course Ibra amenyamaza kimya, watu washamsahau. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mbona yeye anaachia tu ngoma kila siku msanii wake, mbona yuko kimya? Kuna mtu mwingine anasema bwana da, haya ngoja tuone nini kitatokea. Kuna mtu anasema bwana acha atoe, hata kama akitoa 10 sisi hatuwezi kumzuia. Umeona bwana, kuna mtu mwingine anasema kwamba Harmonize anaendelea kuandika broken English kila siku. Ya, hicho ni kitu cha kawaida tu kwenye issue ya Konde Boy bwana. Kwenye swala la Kiingereza ni mwendo wa broken, hicho kitu tushazoea. Okay? Haya bwana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna page hapa nyingine nayo pia ameripoti hivyo hivyo, amesema kwamba Harmonize anadai kwamba mashabiki zake wanastahili il album 2 ndani ya mwaka huu. Bwana. Kuna mtu hapa amekuja amemsupport, amesema kwamba ndio hivyo kaka, endelea bwana, fanya hivyo itakuwa poa sana. Bwana, unaona kweli kuna watu wamesupport hilo swala, kwa sababu ukizingatia kwamba Harmonize ameachia album ngapi tokea awepo katika game, ameachia album takriban naweza kusema kwamba Harmonize ameachia album 3 hivi kama sikosei. Umeona? Huyu jamaa ameachia kama album 3 hivi nadhani. Ya mwisho kabisa ilikuwa inaitwa, yeah, of course ni album 3. Ya kwanza kabisa ni ile alivyotoka tu WCB akaachiaga album. Nadhani ilikuwa kama Afro East hivi, and then akaja akaachia tena album nyingine ilikuwa inaitwa High School. Moja kati ya album bora sana. Katika album za Harmonize ambazo zilikuwa ni mawe, High School bwana ilikuwa ni bonge moja la album. Yani hiyo ni no doubt, ilikuwa ni bonge moja la album. And then akaja akaachiaga album akiwa yuko Marekani, ile aliiachia tu kinyamwezi wala kufanya tukio lolote lile kama uzinduzi mkubwa wa album, hapana, yeye aliachia tu kupitia Instagram, ile pale ilikuwa inaitwa Made for Us. Umeona? Na ukiachana na Made for Us, jumla ndo amekamilisha hapo album 3, na sasa hivi anataka kuachia 2, it means kwamba zitakuwa jumla ni album 5. Umeona bwana? Je, upo tayari? Weka maoni yako katika comment section hapo chini kuhusiana na maamuzi ambayo Harmonize Konde Boy ameamua kwamba anataka kuachia album mbili, jumla ziwe 5 pamoja na zile 3 ambazo ameshaziachiaga huko zamani. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it.